We mnyambwa fulani kutoka Kintinku Malila Mndali, sikiliza wewe, acha ukuna fungus na kula maganda ya vidonda na kamasi. Sikiliza wewe mnyambwa wote ule vijana walotoka vijijini, amefika mjini mwaka mmoja eti anavunga hajui Kiruga, wakati katoka nyumbani kijijini akiwa anajua hadi mapenzi. Mtu mwenye umri wa miaka 25 anamaliza mwaka mmoja eti anajua, anasema eti mimi sijui Kiruga, mimi nimekulia mjini, wakati umetoka kijijini ukiwa na umri wa miaka 25. Acha wewe mndali fulani wewe, sikiliza wewe mnyamkoro wewe usiojielewa, sikia. Alafu wewe waheshimu sana wazazi kwenye nyakati za kama Krismasi hivi, usinunue bidhaa mjini, nenda nyumbani kwenu kawachangie ndugu zako, rafiki zako walioko huko Stimbi, waliokuwa na wakopesha mama zenu, baba zako huko kijijini kuwakopesha bidhaa. Leo hii unataka uchukue mjini eti uondoke navyo. Fika kijijini wachangie ndugu zako, jamaa zako uliosoma nao na uliocheza nao makopo. Sikiliza wewe mnyambwa, hii nao ni ujumbe ambao unafika. Pia wewe uliokuja mjini, umekimbilia mjini miaka 10 hujafika nyumbani kwenu. Ukienda nyumbani kwenu usiangalie, unaona, ukifika pale kula chakula chochote kile tu unaenda na mke wako, ulishamzoesha mimi nikila dagaa na ugua tumbo, nikila mboga za majani mimi naharisha, mimi siwezi na allergy nazo. Mamake wewe. Sikiliza wewe, ukienda kijijini ni mwendo wa kulala kwenye ngozi ya ng'ombe, ni mwendo wa kula mboga za majani, ni mwendo wa kula maembe mabichi, ni mwendo wa kulala chini. Sikiliza wewe, ni mwendo wa kuota kikome. Unafuata gogo porini, unakuja unawasha moto, unakula. Unaota hapo hapo, na ni mwendo wa kuchoma umeenda na watoto wako eti unawanunulia midori. Kama unaenda kijijini kwako, kwa hiyo nyakati za Krismasi hizi, ondoka na midori yako. Watoto wako wanunulie midori, wakifika nyumbani wasichezee vifaranga vya nyumbani vya kuku. Wakichezea, maana najua wakianza kuchezea vifaranga watavinyonga. Alafu wakifika huko vijijini wakianza kucheza na bibi yao, bibi yao lazima wafinye. Kama na watoto wako wanunulie midori. Alafu jue ukienda nyumbani kwenu, kama wewe una miaka 10 huko mjini, unafika nyumbani kwenu eti unataka ulale pazuri, hakuna, ni mwendo wa kulala chini ama nenda kalale kwa jirani. Kwa sababu umemaliza miaka kibao huko mjini, kwa nini hujajenga hata kisropu? Unaenda kijijini kwenu unataka ulale pazuri, hakuna. Na usidiriki tena kuwahamisha wadogo zako chumba walichokuwa nalala. Wewe umeenda na mke wako na wadogo zako, watoto zako, fika mwendo wa kulala chini. Kajichanganye humo na wadogo zako, mke wako kalale na dada zako. Mke wako akalale na dada zako. Watoto na wao vile vile, hakuna kwenda kulala na bibi zao. Kwa sababu wewe umekatalia mjini. Kuna wakuda wengine ameenda mjini amemaliza miaka 5 hataki kurudi nyumbani kwao. Eti anasema mimi kurudi nyumbani hadi wajenge kumamako. Kwa nini umeshindwa nini wewe kujitolea? Umeshindwa nini kuwapa support wazazi ili wajenge nyumba? Kama unaona nyumba mbaya, kwa nini hujatolea mchango? Unataka nini wewe mkuda? Oh, mimi kurudi nyumbani mimi siwezi. Mama yako umemwona yani ana hali mbaya, yani anavaa amechoka choka, unasema oh, huyu sio mama yangu. Dada yako ndo unasema eti ni mama yangu. Mkuda wewe. Kwa jirani eti ndo unasingizia nyumbani kwenu. Unaenda na kupiga picha, unawaambia marafiki wanapiga nyumbani kwao picha ndo wanakutumia, alafu unamuonyesha demu wako hapa ndo nyumbani. Kwa nini usiwaonyeshe kwenye nyumba zenu za majani? Mkuda wewe. Msenge, kula deki, angalie nyumba. Kama nyumbani kwenu ni nyumba za majani, kajenge. Jitolee na wewe. Eti nyumbani hamna, mimi siwezi kurudi mpaka wajenge. Kwa nini? Ulilazimishwa? Kwa nini usijipige pige, usijipambanie jasho na damu ili uweze kuwajengea nyumbani? Wakuda. Wewe unaenda mjini ukiwa unajua mapenzi alafu eti mwaka mmoja unadai sijui Kiruga. Pumbavu sana. Fande msomi. Mnaniuzi? Acheni ngenga. Wakuda.